Habari zetu kwa habari kwa kina na za utendeti. Sikiliza redio yetu, wewe na mimi daima.
Nam, zimetimu saa 10 majira ni Afrika Mashariki. Karibu katika habari zetu. Jina langu ni AUSTIN Konde. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameongoza mkutano pamoja na washikadau wengine katika kaunti ya Nakuru, akiwemo waziri wa usalama wa ndani humu nchini Profesa Kithure Kindiki. Aidha, waziri wa usalama katika mkutano huo amesema kuwa atakabiliana na maafisa wa usalama na wanasiasa wote wanaojihusisha na madawa ya kulevya na pombe haramu.
The politicians who are inciting people to vandalize equipment in the tea estates, I'll arrest all of you. All of you. Because it's not right. The politicians who are aiding and assisting bandits to steal livestock and kill people, I'll put you in. Whether you are in the opposition, whether you are in the government side, that is my work, and I know it's not popular work. Hii pombe itaharibu Kenya. Hii madawa itaharibu Kenya. Na kama wewe ni afisa wa polisi, kama wewe ni afisa wa utawala, na wewe mwenyewe ndio uko pale unasaidiana na wale wanauza pombe ya sumu na madawa ya kulevya, your time is up and we'll part ways with you because we cannot prioritize you over our country.
Vilevile, naibu rais Rigathi Gachagua ametaja kuwa hatua hiyo ya kupigana na madawa ya kulevya itaendelea humu nchini na kwamba watawafikia wale wote ambao wanajihusisha na biashara za mihadarati.
A whole generation.